إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وحزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. تعالوا معي إلى كتاب الله جل جلاله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. ويقول نبينا مصطفى صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة على ذي قرابة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni wana wa chuoni wetu wanamsifu Mtume katika mukaddima alioanza wakisema, huwa nabiyan atahu Allahu shajaata Musa. Mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa basi alipewa Sayyidina Rasulullah.
Nabii Musa alikuwa na nguvu nyingi, alikuwa na uwezo wa kunyanyua kitu kitakachobebwa na watu 10, mtu mmoja peke yake. Na sehemu nyingine ashawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, ngumi moja tu akawa amemuua mtu. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ilikuwa ni sawa na nguvu za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, Bwana Mtume sahaba walishindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, mimi ndo wake niachieni. Akashuka akapiga kidogo tu, basi lile jiwe likatoa macheche mengi, likatoa macheche mengi. Bwana Mtume akasema mimi niachieni. Alipofika akalipiga muda mchache tu likapasuka pasuka. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Washafaqata Harun, na hata zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Harun pia Mtume kapewa. Harun alikuwa na nguvu na alikuwa ni mpole. Mpaka Sayyidina Musa siku moja alikuja akamkunja ndevu zake kaka yake Harun, akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idha ra'aitahum dhallu. Bani Israel wanafanya vitu kama hivi, Musa umekaa huji kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka. Akaambia Musa, uliniambia nisiondoke, alikuwa akishika amri, nilikuwa nakusubiri uje tuamue. Upole huu alikuwa nao Sayyidina Rasulullah. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allah Daud Bwana Mtume kapewa. Alikuwa kana yatakaddamu aljaish, akitangulia jeshi. Wa azmata Suleiman, hata ile hiba, utisho na utajiri wa Nabii Allah Suleimani Mtume kapewa. Lakini adhama ya Bwana Mtume sio pesa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje hii milima iwe dhahabu upate kutumia? Hakukubali, na angekubali angemshinda Suleimani, kwa sababu Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu. Lakini akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'a yawman fa ashkuru Allah, nataka niwe mtume leo nile nipate kumshukuru Mola wangu, na kesho nilale na njaa nipate kumkumbuka Mola wangu. Na sehemu nyingine akisema khayyarani Allahu an akuna abdan wa nabiyan au an akuna malikan wa nabiyya, Mwenyezi Mungu alinichagulisha mimi akaniambia nichague, napenda niwe mtume halafu na mali nyingi ndani yake, yani niwe mtume na ufalme, au niwe mtume lakini pia niwe mtu wa kawaida. Kwa kinaya kubwa Bwana Mtume kwa naona warastu ala saada bijami'in malin walakinna taqiya huwa sa'id. Aliona sio furaha kupata wingi wa mali, bali ucha Mungu peke yake ndo saadatan abadija fi kirta daraini fi dunya wal akhirah. Kwenye takwa ndo ndani yake kuna saada na furaha, na nafsi zetu itakiwa tuzielekeze saada iko huko. Si tunasoma kutoka kwa watu kama hawa Sayyidina Rasulullah. Na sahaba pia walikuwa hivyo, walikuwa na zuhudi katika dunia sana. Rabiatu bin Ka'b, siku hizo Mtume anamkuta nje ya nyumba yake kalala. Mtume akashangaa kalala nje, akamuuliza ala tanam ya ghulam, hivi wewe hulali unakesha? Au ma indaka baitan kaitawi ilai, au huna nyumba ya kulala? Akasema unaniuliza nyumba, hicho cha kujifunika sina ya Rasulullah. Mtume alijisikia vibaya kwa sababu alikuwa na huruma bwana Mtume. Akamwambia salma shiita, omba unataka nini nimwambie Allah akupe sasa hivi. Na fursa hii Mtume hajawahi kumpa mtu yoyote, ndo first time anampa mtu kama huyu.
Ndugu yangu Muislamu mtizamaji, ungekuwa wewe unapewa fursa hii ya kuombewa dua na Mtume, na dua ya Mtume ni makubul, anakuombea na kwa Mungu, na Mungu ana ufalme wa kila kitu, ungeomba nini ndugu yangu Muislamu? Ungeomba dunia na uo mulku mzima wa Suleimani mwana wa Daudi, kila kizuri ungekitaja katika mgongo wa ardhi. Lakini Rabiat bin Ka'b baada ya kuambiwa hivi na Mtume akajiambia, fatanabaha ya Rabia, kaa chonjo we Rabia, umepewa fursa muhimu sana. Alfursatu la tataqarra, nafasi hazijirudii kama hizi. Usiombe kitu cha kupita pita, dunia si lolote, si chochote. Akapata cha kuomba, ambia ya Rasulullah, nilikuwa naiweka nafsi yangu vizuri, nimepata cha kuomba, unasemaje? Asema tamanna murafaqataka fil janna, mimi nitaka niingie nawe bega kwa bega peponi ya Rasulullah. Hili ndo nalolitaka mie ya Rasulullah. Mtume akaambia umeomba jambo kubwa sana, omba jingine. Akasema la uridu illa dhalika ya Rasulullah, Maadamu sijakuambia niombe, we mwenyewe ndio umeniambia, sina jengine isipokuwa ndo hilo hilo. Mtume ambia alaika a'inni bikathrati sujud, jitahidi kusali sana ili Mungu atupe jambo hili. Huyu bwana amepata fursa hiyo ya kuingia bega kwa bega peponi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndo samha waheshimiwa hao, itakiwa tuige hapo Waislamu, na tukiiga tumefanikiwa. Kwa hiyo Mtume asema nilipewa fursa mwenzenu, anakuna malikan wa nabiyya, niwe mfalme na utume, au abdan wa nabiyya, au niwe mtu wa kawaida tu na utume. Laqad ikhtaraktu an akuna abdan wa nabiyya, lakini mimi nikaona niwe mtu wa kawaida, sio star sana, sio ana kabirun qaumin fa'adhimun, mimi ndo mkubwa wa watu nitukuzeni. La, niwe nabii na mtu wa kawaida. Na mtume alikuwa ni maskini, ndugu yangu Muislamu. Imma maudhui muhadharatina alyawm, imma leo tutakachokizungumzia katika usiku huu mtukufu, tena usiku wa Ramadhan almubaraka, na ni usiku wa Ijumaa. Ni usiku wa Ijumaa. Leo tutazungumzia al-ukhuwa, undugu, ukoo, mambo ya nasaba, udugu. Ndugu yangu Muislamu, udugu katika nasaba. Nimeinukuu aya iliyokuwepo katika Suratu Baqara, min azaimil umur, min azmil umur, miongoni mwa mambo makubwa na matukufu ni ndugu au ni udugu. Ndugu yangu Muislamu, umehimizwa sana ndani ya Qur'an. Wa idha akhadhna mithaqa bani Israil, pindi tulipochukua ahadi, kiapo, maamrisho, kuwaamrisha Bani Israil. Hawa Bani Israil ni abnau Yaqub, katika riwaya yanaitwa Asbat, ni watoto wa Nabii Allah Yaqub. Kwa hiyo hawa ni vizazi vya mitume. Ndio Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa Nabii Allah Musa Taurati, na Musa ni miongoni mwa wale mitume watukufu wenye majukumu makubwa. Anaambiwa aambie watu wake hivyo, na mtume anasomeshwa hapo hapo, wa idha akhadhna mithaqa bani Israil. Israil ndo huyo Yakub. La ta'buduna illa Allah. Jambo la mwanzo, asiabudiwe, asiombwe, asinyenyekewe kinyume cha yeye Allah jalla jalal. Wa bil walidaini ihsana. Baada ya tauhidi, jambo muhimu sana, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wazazi wawili ihsan. Sikuona katika kuipitia Qur'an sehemu inayosema wazazi wafanyiwe taa, bali ni zaidi ya taa, kila pahala wafanyiwe ihsan. Kuna tofauti ya taa na ihsan. Nini maana ya taa? Maana ya taa ni mama yako mpenzi au baba yako mpenzi akakuagiza kitu, Tunataka tununue shamba, hukutuma hela, wakati ule ule ukatuma hela. Tunataka sukari, tunataka nguo za kuvaa, ukatuma wakati ule ule. Hii ni taa, na hilo ni jambo kubwa. Lakini Mungu anaona hilo halitoshi, yeye anataka ihsan. Nini maana ya ihsan? Ihsan ni kumpa kitu hata hajaomba. Allah, hata hajaomba, mara tayari pesa zimeingia, unamfanyia surprise. Kama we ni mtu wa surprise, usifikirie tu mpenzi wangu nitamfanyia leo surprise. Kwanza mama na baba, wabilwalidaini ihsana. Hiyo ndo surprise ya Allah aliyoisema. Na watu wengi wanateleza maisha yao, wanabarikiwa. Usione watu wakajenga maghorofa wanaishi maisha mazuri, wallahi nyuma kuna mzazi ametiiwa, hajafanya kitu, mtu tayari kashatekeleza. Waislamu na imani, mnanitizama hivi sasa katika luninga zenu ama katika simu zenu. Sasa hivyo hivyo mnavyonitizama, ni marufuku kutizama wazazi wenu, kwa sababu macho yana message. Mzazi takiwa umtizame kwa jicho la kujiamini, kwa jicho la huruma, kwa jicho la upole. Na hata ulama wa sheria wanasema ukiongozana na mzazi wako mgadi, wewe kaa nyuma, mlinde mzazi wako. Lakini leo mtu anajisikia aibu kuji-introduce mbele za watu, huyu ni mama yangu, mama mwenyewe ngozi imejikunja, hana meno, atasema ni bibi bibi fulani tu kapita. Hapo ndo fahari kubwa. Na watu wengi wamenyimwa nuru ya maisha kwa kupoteza wazazi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, wabil walidaini ihsana. Na nikisema wazazi, sio mama na baba peke yake, mpaka baba mdogo, mpaka baba mkubwa, hawa wote ni wazazi, wana haki yao za msingi kabisa. Wabil walidaini ihsana wadhil qurba wal yatama wal masakin. Wadhil qurba. Hapa nikae kidogo vizuri, ndugu yangu Muislamu. Kipaji changu mimi ni mwalimu, na ninamwomba Mungu yale ninayoyazungumza yatoke katika moyo wangu yaingie katika nyoyo zenu kufanya khidma kwa ajili ya umma, na ninamwomba Allah yajalie yawe kwa ajili ya ikhlas, kwa sababu wanawachuoni wanasema rubba amalin saghirun tukabbirhu niyya wa rubba amalin kabirun tusaghiruhu niyya. Wa ikhlas likakuzwa na nia, na unaweza ukafanya jambo kubwa likadogeshwa na ile nia yako. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie niwe minal mukhlasin, kwa sababu hivi ninavyotupa mikono mbele yenu nikatabasamu kidogo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataniuliza katika ile meseji yako ulikusudia kusudia nini? Na ikhlasi hata malaika haijui, bali namuomba Mungu anijalie niwe na ikhlas, afu iongezeke iwe na istikhlas ndani yake. Ikhlas wal istikhlas. Waislam, hapa wadhil qurba, kwenye ndugu hapa. Baada, unajua aya ikiorodhesha mambo, cha kwanza cha pili kinakuwa kina daraja kuliko kinachofuatia. Hapa cha mwanzo kikubwa kuliko vyote, la taabuduna illa Allah. Cha mwanzo tauhidi ndo first class, aabudiwe Allah. Cha pili, wabil walidaini ihsana. Baada ya Mungu tu, kinachofuatia wazee wawili. Hawa wazee wawili, na mimi nathubutu kusema Mungu angekuwa anahitaji uzarau wa wasaidizi wawakilishi, basi ilikuwa ni wazee wawili katika mgongo wa ardhi. Hata hiyo pepo ya Mungu ipo chini ya nyayo zao Waislamu. Jambo la tatu, wadhil qurba. Baada ya wazazi, kinachofuatia ni ndugu. Kama wewe ndugu yangu Muislamu, baada ya ndugu kilichofuatia wadhil qurba wal yatama wal masakin, ule mayatima na maskini. Kuna fadhila kubwa sana, kuna fadhila kubwa kumkirimu maskini, lakini fadhila ni kubwa. Nyumba yoyote inarehemewa kama ndani yake yuko yatima. Fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun. Hapa nyuma nyuma tu Watu ambao hawawakirimu masikini tu peke yao, balaa lao ni kubwa. Maskini akirimiwe, mayatima, na ni mtu ni hodari mkubwa sana anayewalea mayatima, lakini nasema atakuwa huyu ameandika zero au ameruka amri ya mwanzo muhimu akafuata ya pili, kama atasaidia mayatima lakini ndugu kawatupa. Aya inasema anza kubeba kwanza ndugu, anza kwanza kudili na hawa ndugu zako, wakishatosheka hawa ndugu zako, kisha ingia kwenye mayatima. Maki tupo kifua mbele nao mayatima watano. Kwanza huyo mwenyewe anaelia mayatima yeye mwenyewe mpaka anakuwa naye yatima humo humo. Humo humo. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, pamoja na majukumu ya kulea aitam mayatima, lakini kama ndugu zako hujawashika umekosea sana, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume si yangu, anasema afdalu sadaqa, sio fadlu sadaqa, afdal. Hii ni masdar, ni tafdhila. Afdalu sadaqa, sadaka bora kuliko sadaka ya mayatima, kuliko sadaka ya maskini. Afdalu sadaqa, sadaka bora, ala isti'la, ala dhi qarabatin, ianzie kwa ndugu. Sisi mara nyingi sana tunasaidia majamaa, tunasaidia marafiki, tunasaidia watu tofauti tofauti, lakini ukiambiwa huyu ndugu huyu ni mtu wa tajiri fulani, wengi tumeghurika. Wasanii, viongozi wa kiserikali mpaka wa kidini, tunabeba sana jamii tofauti, lakini nyumbani huku kunaoza, hivyo sivyo. Kwa hiyo yoyote anayetaka umri wake uwe na baraka, jambo la mwanzo. Jambo la pili, umri wake uongezwe, urefushiwe, afu awe na mambo yuhmadu uqba, mambo ya kuhimidiwa. Kwanza kabisa athamini ndugu zake, asiwatupe, awalee. Ya lal asafi, nasikitika sana, kuna mtu mmoja anatafuta njia na wala si mtuhumu kwa ukweli, na ninamuombea dua. Kuna klipu tuliitoa mwanzo kuhusiana na masala ya ndugu, nikasema sikumaliza, lakini niliirudia, lakini sikuirudia katika Mtoro Online, niliirudia katika line nyingine inaitwa Swaimugwao au Saimugwao Online. Nilimalizia yale masala ya ndugu, lakini leo nimeyaleta kivyengine kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtu mmoja ananipigia simu juzi akiniambia ninaye dada yangu mmoja wa tumbo moja. Tena huyu dada yangu huyu nimegombana naye, na katika ugomvi wetu mimi nilimwambia, ewe dada, wallahi mimi kama nitakuja kukuomba msamaha, naomba Mungu hapo hapo aniue, sitokuomba msamaha abadan. Halafu vile vile kama nitakufa na kuomba usifike kwenye maziko yangu. Na yule dada naye akasema, na mimi namwapia Mungu, ukiniomba msamaha nikikubali niingie motoni, Mungu asinisamehe, siwezi kukusamehe abadan abadan. Vivyo hivyo na yeye akasema, nikifa usifike, sio hata mtu akikuuliza mimi na wewe usije yani tufute udugu kabisa. Hata kama kuna mganga anaweza akafuta udugu, tulifanye hilo jambo kabisa. Na kama ni kukata udugu na wewe kutaniingiza motoni, niko tayari kwa hilo. Sasa baada ya kuzungumza mambo ya hisia na ya kweli, kwa sababu katika ndugu tumefeli, hatuzungumzi, tumenuniana kabisa kabisa na kuwapizana. Kwani we ni njia? Sitokukanyaga bwana. Sasa katika mazingira ya sampuli kama hii, akaona mawaidha yale, mawaidha yanatibu nyoyo, nafsi yake imelainika, amelia sana. Ananiambia nipe ushauri, nataka nikamtake radhi. Je, nikienda kumtaka radhi sitakufa? Na mimi nishajiapiza. Lakini ni mgumu kukubali msamaha kwa sababu yuko kaka yetu wa mwanzo aligombana naye, yeye ni dada yetu mkubwa, tukamuomba wapatane, akakataa kumsamehe mpaka kaka yupo sakarati mauti. Yule dada anasema kama udugu kupatana ndo utamuingiza peponi, mimi nasema wacha akachomeke, lakini mimi siwezi kufanya musalaha naye.
Haya ni mafikira ya ajabu sana ndugu zangu wapenzi katika imani. Ni kweli watu wajali ndugu zao, utatoboa maisha ya dunia. Ukweli ndo huo. Mapungufu yapo kibinadamu. Nilizungumza nikasema, usitenge ndugu zako kwa imani yako pia ni makosa. Na Mtume alikuwa na ndugu wasiokuwa na dini yake ya Kiislamu. Allah ndo katuumba hivyo, faminkum mu'minun wa minkum kafirun. Baadhi ni waumini, wengine si waumini. Allah ndo kaumba hivyo. Lakini hutosheki, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Mungu anamuongoa amtakaye na humpotoa amtakaye kwa kudura zake, na Mungu ana hekima zake. Unajua watu wanafikiria Uislamu ni kitu chengine na tabia ni kitu chengine, kumbe sivyo. Uislamu ni tabia. Kama huna tabia basi huna Uislamu. Na tabia ni kitu gani? Mambo matatu baba yangu, mambo matatu. Jambo la mwanzo, twarikatul wajhi. Hili ni jambo muhimu sana. Kuwa na bashasha na wenzi wako, hasa ndugu. Nini baada ya bashasha? Umepata kidogo, ita ndugu zako, kaa nao mle kwa pamoja, wapigie simu, jua hali zao, shiriki mambo yao, ndo Uislamu. Kaful adha. Jambo la pili, mkono wako usiende kudhuru ndugu zako wala ulimi wako. Leo umepata mke unampenda sana, unamsengenya naye dada yako. Mke wako unampenda sana, unamsengenya mpaka mama yako. Mama anapenda sana kuja hapa mjini. Wewe, yani ndugu yako anakuomba kitu, unamshauri kwanza mke wako, unamshauri kwanza rafiki yako. Huna haya wewe. Lakini ukiumwa tena hupendezi, huna lolote. Kama ni mwanamke huna mvuto na wanaume, kama ni mwanaume huna mvuto na wanawake. Umeumwa miguu juu, umepatwa na maradhi ya ukimwi wa kufa, ndugu ndo wanakupokea. Wao ndugu siku zote wakupokea matatizo, lakini ukiwa na mambo yako ya kheri unatumia na wengine, si ustaarabu. Sitaki lugha yangu iwe kali, lakini namsikitikia sana yule mtu ambaye haelewani vizuri na mama yake au baba yake, haelewani vizuri mtu huyu na ndugu zake, kwa sababu unajitafutia majanga na misukosuko katika maisha. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, ni kibri tu, badilisha nafsi yako, jishushe, dhalilika kwa ajili ya Allah, lia, toa mpaka sadaka, mpe ndugu yako atakachokitaka mpaka huo ugomvi uishe. Tena mimi nasikitika sana watu wa tumbo moja. Unajua watu wa tumbo moja mkigombana mnakaribisha laana. Maana ya laana, matrudu min rahmatillah. Leo ni Alhamisi. Kila siku ya Alhamisi wanakuja malaika kuchukua matendo ya waja kuyapeleka mbinguni. Watu wote wanasamehewa isipokuwa watu watatu hawasamehewi. Miongoni mwao ni wale watu waliokata udugu mpaka wapatane. Wallahi namwapia Allah ambaye alladhi rafaa as-samaa bighairi amadin tarawnaha, namwapia Mungu alionyanyua nguzo mbingu bila ya nguzo. Kuswali kwako ni bure, Ramadhani hii yako ni bure, kama ilaq, kama mafungamano yako na dada yako si mazuri, kama mafungamano yako na wazazi yako si mazuri, hata ukisali hazijibiwi. Kapatane nao kwanza. Ishu ni shamba mloachiwa, mwachie yeye ili msivunje udugu. Ishu ni nyumba mloachiwa, we hama kapange, pata tabu, we mwache akae, we jifanye mjinga, kheri yake itapatikana sana. Baada ya kuyasema hayo, Waislamu, leo ni siku ambayo nina furaha moja kubwa sana, furaha ambayo haina kifani, na nikaona lugha ya vitendo inazungumza kwa sauti kuliko lugha ya maneno. Na jambo hili ninaolifanya nalifanya kutafuta radhi za Allah ili watu wengine wapate ghera, wapate wivu, ili waige mfano huu. Alhamdulillah, watafika mbali sana. We mwenzenu kuna pahala na chuma kheri, mwenzenu kuna pahala napata hazina za Allah za kidunia na kiakhera. Unajua wapi ninapopata kheri? Pale ambapo mimi binafsi nakaa karibu sana na ndugu zangu wa tumbo moja. Unavyoniona niko mbele ya Mtoro Online TV, hapa nilipo niko pamoja na mama yangu mzazi ambaye huyu ndo kwangu ndo nguzo kubwa ya maisha, Na ninamuomba Allah amwekeweke angalau nitimize mambo yangu, kwa sababu nina uhakika Allah akimuondosha duniani hata niombe dua vipi, kuna vitu vitapungua, kwa sababu nuru itakuwa imeisha. Siri hiyo nimeiona katika maneno ya wanawachuoni. Huwa napenda nishike kichwa kidogo, lakini mbali ya hivyo pia nakaa pamoja na dada zangu. Baadhi ya dada zangu, kabla sijakuambia, hembu nikuoneshe kitu alafu niseme yafuatayo. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu mpenzi, hili ni jambo kubwa mpaka leo nimeamua kunyanyuka. Huyu hapa masha Allah ni mama yangu mzazi, masha Allah. Wallahi mimi nampenda sana. Huyu mama yangu amejaliwa kupata watoto watano. Wanawake wote waliotangulia, mwanaume ni mmoja tu, na mwanaume bila shaka utakuwa umemtambua. Wallahi kama unapenda mazungumzo yangu ndugu yangu Muislamu, hayo mazungumzo baraka zote zimetoka hapa kwa mama huyu hapa. Alhamdulillah, ni mama mzazi. Wanasema Waswahili, mama ni mama hata kama hana maana. Kwa hali yoyote nitampigania, kwa sababu Mtume kaniambia. Mtume alikuwa amezaliwa Maka, kafia Madina. Akaniagiza kabla sijazaliwa, maneno nimeyakuta katika hadithi, anasema aljanna. Manake mimi nasali, mimi nafunga, na haya mawaidha ninayokupeni, nacho target ni pepo. Hakuna asotaka pepo Waislamu. Sasa Mtume kaniambia pepo yangu kumbe iko hapa hapa. Akasema aljannata tahta aqdamil ummahati, hiyo pepo yenyewe ipo chini ya miguu ya wazazi, ya kina mama. Kwa hiyo nzunguke kote, vurugu yote, pepo yangu iko hapa. Nikimkera mama huyu sipati radhi za Allah hata kidogo, hata uwe na maarifa kiasi gani. Waislamu, na kuhusieni kila mmoja amkumbatie mama yake, mama yake ampende kuliko mke wake, amthamini kuliko mke wake, amtangulize kwa kila kitu. Na Mtume aliulizwa, man ahaqu nnasu bihusni sahabati, nani ana haki katika watu, nani ana haki katika familia yangu? Mtume akasema ummuka, mwenye haki kuliko mtoto, kuliko mke, kuliko dada, kuliko shangazi, kuliko baba, mama yako. Yule bwana akauliza thumma man, kisha wa pili baada hapo nani? Mtume sema thumma ummuka, kisha ni mama yako. Kisha akauliza tena thumma man, watatu nani? Akatena mama yako. Wanne Mtume thumma abuka. Allah. Kisha hapo ndo baba yako. Yani mama amepata dhahabu, shaba, chuma. Baba amepata angalau mfuko wa rambo, angalau wa matunda. Angalia daraja ya mama. Sasa nikuambie ndugu yangu Muislamu, mama yako si kama hivi unamwambia mama nishike kichwa, mama niombee dua, mama nifanyie kadha kadha. Basi wallahi akishafanya hivyo mama yako utaona baraka za Allah. Lakini mama yako anakupigia simu, mwanangu nije hapo Dar es Salaam. Hem, tulia huko mama, hem subiri huko, kwani si nitakwambia subiri huko huko. Kwa hiyo ufikiri kuna liwani? Wallahi una vijisofa vyako kama hivi vya matatizo. Akikaa mama kwenye sofa, mama kaeni chini hapa mnachafua. La, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pengine akipita pita sebuleni una kijijumba cha tiles, ukamwambia mfanyakazi pita, piga deki, mama alipita hapa. Anakuja na mkungu wa ndizi, unamkemea, tabu yote ya nini? Mimi nilikutuma mama, na unanitia aibu mjini na mindizi. Anakupenda maskini. Mmoja kati ya sahaba alikuwa amembeba mama yake katika Hajjatul Wadaa, anazunguka naye, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, ummi, ummi, mama yangu huyu nishalipa haki yake, unaona anambeba mbele za watu. Mtume akamwambia hata dharma moja hujalipa, kwa sababu wewe mwenzio umembeba hapo. Yeye mama yako alikubeba akitamani ukue upendeze, wewe umembeba hapo unatamani afe, kizee kina roho ya paka akifi hiki, kwa sababu unachoka kumuogesha, ana tabu nyingi, atataka sukari, sivyo? Kwa hiyo nakuonesheni na wasikitikia sana kina mama wanaonipigia simu, hasa Amerika huko, maisha ya kimagharibi, watoto wao hawawasikilizi, mama anasonywa. Na juzi nikapata klipu ikanisikitisha, mama mzuri kauliwa na mtoto wake. Tunakwenda wapi Waislamu? Sasa huyu ni mama yangu Waislamu, Ananiombea dua sana, mnanihitajia dua sana na kuombeni, na ninaomba dua na ninamshukuru Mungu katika hilo, ndo amali yangu. Lakini mwenzoni na mimi ninapo pa kuombewa dua, hapa naombewa dua, na akiniombea napata nguvu sana. Kauli ya mwisho Waislamu, wallahi pengine kesha sahau, Allah ni shahidi, Allah ni shahidi. Kuna zamani nilikuwa nikilala mlalo fulani, mama yangu huyo akaniambia, huo mlalo wa matajiri, inshallah utakuwa tajiri. Hapo niko darasa la pili nakumbuka. Sijawa tajiri lakini nina nafuu. Yale maneno tu ya kipindi kile, alhamdulillah. Na miongoni mwa dua zangu likitamani mama kabla Allah hajamuua hajamchukua, niishi naye ale chochote kutoka kwangu. Natamani tena natamani angalau mimi nife hata kabla yake, maana akiondoka nitahuzunika sana. Chukua mfano huu ndugu yangu Muislamu, na wewe pata wivu. Kesho nina hutuba ya Ijumaa Waislamu, msikiti uko mjini, ni hutuba muhimu sana na ninajiandaa mpaka sasa, lakini mama kesho akiniambia nisiende, sitokwenda Waislamu, sitokwenda Waislamu. Taa ya wazee. Sambamba na hilo, huyu ni mama yetu, lakini huyu hapa ni dada yangu wa kwanza, ndugu yangu Muislamu, ni dada yangu wa kwanza huyu hapa, na huyu akitoka anakuja huyu hapa dada yangu wa pili tena, na huyu dada yangu wa pili, na huyu pia ni dada yangu wa tatu. Siangae wengine wana nikabu ni wake za watu. Na huyu hapa ni dada yangu wa mwisho wa nne, ambaye dada yangu huyu tulipigana pigana sana tulipokuwa wadogo wadogo, lakini hivi sasa hatupigani tena. Nini maana ya kuwaleta hapa mbele yenu Waislamu? Kwanza kabisa, napojitahidi kuishi kwa wema hawa dada zangu, kwanza napenda kuwaridhisha, kwa sababu wakiridhika na mama yangu anaridhika, na akisharidhika mama yangu mpenzi, mimi napata baraka na mimi nafurahi kumuona ana furaha. Hawa mnavyowaona hakuna mwenye fundo na mwenziwe, wote wanapendana sana. Na nitakwambia kitu kimoja cha ajabu. Unavyowaona wapo katika sura moja, amependeza. Wallahi sisi wote unavyotuona na mama ni Waislamu. Mmoja miongoni mwetu si Muislamu, lakini huwezi kugundua tofauti hiyo, tunapendana ajabu. Mimi namwombea dua kama zote na yeye ananiombea dua kama zote, na sitaki hata kubaguana naye. Huu ndo udugu. Wallahi namwapia Mungu, mmoja miongoni tuna tofauti ya kiimani, lakini mbali ya hivyo hapa wote takriban kila mmoja ana kwake kaolewa, lakini na mimi pia nimeoa. Lakini pamoja na kuoa na kuolewa hakuna tofauti, ndoa hazitutenganishi Waislamu. Na hawa mimi ni wajibu hata wale waume zao kuwapenda, na wapenda kwa nasaba ya ndugu zangu, kwa sababu nikiwapenda ahli zao na hao watapata kuenjoy, sitowapa mtihani. Na wao pia wanapenda wake zangu, wanawapenda ili kuhusu waniridhishe mimi. Huu ndo udugu. Sasa namna hii mama yetu sote tunampenda, kila mmoja anamgombania yeye, na hali kama hii kila mmoja ana huruma na mwenzi wake, kila mmoja nia yake, kibaya nile mimi, kizuri ale fulani. Sasa hawa wote kwa sampuli hii, ndugu wa tumbo moja hawa, atakayepata tatizo akiomba dua, Mungu anaitikia dua yake, kwa sababu ana mafungamano mazuri na ndugu zake, kwa sababu wanampenda mama yao. Tena bahati nzuri sisi ni watoto mayatima, hatukukuwa na baba. Mama maskini alifiwa zamani na huyo baba yetu, lakini katulea wenyewe na katulea kwa mapenzi, na hivi sasa tuko kwa pamoja. Sasa lengo langu nitaka kusema na wewe ambao familia yako imetibuka, hebu ona wivu, waoneshe angalau mawaidha haya ili watu wazinduke kuhusiana na ndugu. Jamani, ndugu, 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 Jamani, maisha magumu, usifanye maskhara haya maisha. Ukienda nje ya reli utapata mtihani, na sunna ya Mungu ukiyatembelea mambo hayakubali Allah, lazima akupelekeshe nayo, kwa sababu Allah anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima urid ataabtuka ma turidu wala yakunu illa ma urid. Wewe unataka na mimi Mungu ninataka na sheria zangu. Wewe una yako mangapi utaka yawe? Hayawi ila ninayoyataka mimi Mola wako. Ukisalimu amri katika zile taratibu nilizokuwekea, nitakutosha unayoyataka, nitakufungulia biashara zako, hutopata hasara. Usione watu unafanya naye biashara, mara shoti imetokea, mara magari yamepasuka matairi, kumbe mwenzio ana laana za wazazi wake na ndugu. Lakini usiposalimu amri katika yale ninayoyataka mimi, nitakudhiki, nitakupa tabu kweli kweli katika yale unayoyataka. Baada ya tabu na mitihani yawe hayawi, yatakuwa yangu mimi, kwa sababu mimi ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Unataka kushindana na Allah? Kwa hiyo hata ukifanya biashara na mwenzio, tizama kabla hamjanunua ile haisi ya kushare, mwenzio ana mafungamano gani na ndugu zake, atakutia hasara huyo. Kidogo tu mmeshikwa na trafiki, kumbe mwenzio ana kasumba ya ndugu, kumbe mwenzio hacheki na mama yake, hamwezi kufanikiwa. Hata ukioa, angalia mtu ambaye ana mafungano mazuri na ndugu zake, utaenjoy ndugu yangu Muislam. Nafikiri meseji hii utaifanyia kazi, lakini insha Allahu taala Mungu atuzindushe, atusamehe, na kama lugha yangu imekuwa ni kali, tusameheane Waislamu. Lengo nataka tufike salama salimini. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.